Mimi naitwa Lucas Alfayo Kaba. Aliyejinyonga ni yuko ni ubalozi wangu, yuko kwenye kitongoji changu. Kwa hiyo muda wa sasa hivi kwenye saa 9 kasorobo nikapigiwa simu kwamba nije hapa sababu kuna mtu ambaye amejinyonga. Alinipigia sasa hivi simu ni kuna mwananchi mwenzangu ambaye ni wabalozi wangu ambaye ni mwanajeshi. Ndio ikawa kaniita kwamba nije hapa kwa ajili, kwa sababu kuna mtu ambaye amejinyonga yuko hapa. Sasa baada na mimi kufika hapa, ni ukweli kabisa nikakuta kwamba mtu mwenyewe kwamba yuko amening'inia, kwa hiyo ina maana amejinyonga. Sasa nikachukua maamuzi tu nikampigia mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kumpigia mwenyekiti wa kijiji kumpa taarifa kama hii, naye akapokea, akaniambia ngoja aongee na diwani. Baada ya hiyo sasa naye ndio yuko ndio anazungumza na diwani. Sasa nafikiri kwamba watakuwa wameshapeleka swala labda kutafuta polisi kwa ajili ya kuja kuangalia mwili hapa. Nilipokaa nikamuita tena mwenyekiti wa kitongoji, na bahati nzuri naye yuko hapa ameshafika, kwa hiyo naye ameshamuona. Kwa hiyo ndio hali halisi mimi ambaye ninaofahamu kwa marehemu huyu ambaye amejinyonga.
Sawa, mmemkuta kwenye mazingira gani? Amejinyonga kutumia nini?
Nimekuta tu kwenye mazingira kwa sababu amening'inia kamba juu, kwa hiyo kawa amejinyonga yuko juu, kwa hiyo amelaza kichwa tu. Bahati nzuri, lakini sasa yuko anakanyaga chini, lakini yuko kwenye mazingira ambayo kamba iliko shingoni.
Kamba ina gani?
Kamba ni kamba ya nani? Ya neti. Ndio ameji.
Labda mmebahatika kujua chanzo cha kujinyonga kwake?
Kwa sasa hivi kwa ninavyopapasa papasa hapa nasikia sijui walikuwa wameenda kule kwao juzi, hasa wanadai kwamba sijui kuna mbuzi ambaye amenunua kule kwao. Sasa baada ya kununua sasa zile mbuzi kawa labda atakuwa amenyang'anywa. Hasa nafikiri ndio wanavyokaa hapa, ndiye anaendelea kusema tu kwamba nitajinyonga tu, nitajinyonga tu. Hata kijana wake yuko hapa naye akasema kwamba kuna siku tu ambayo baba anasema atajinyonga. Na sasa imeshatokea sasa amejinyonga.
Mbuzi ilikuwaje? Hebu tueleze hapo.
Kwa kweli hapo kwenye swala la mbuzi, kwa sababu bado hatujaanza kupapasa pale, labda wao ndio wanaweza kusema kwamba hawa mbuzi walikuweje mpaka labda akanyang'anywa wale mbuzi, kwa hiyo ndio akaenda ndio akarudi kuja huku nyumbani sasa ndio akapata na mauti kama hii kujinyonga.
Mwangalia mzee ni umri wa miaka mingapi?
Hayo kama nikimwangalia kwenye kichwa kwenye miaka 50 na
Anaitwa nani?
anaitwa Josephat Melau.
Naitwa Livingstone Joseph.
Sawa, tueleze kuhusiana na taarifa hii ya kifo, ilikuwaje? Ulipataje taarifa?
Nilikuwa kuanzia baba toke kama wiki huko kwa Terati. Amekuja tu na mada anasema anakunywa sumu, anakunywa sumu. Tukambembeza, tunambembeza ambia sumu haifai nini. Leo kuamka asubuhi akaniingia kwa nikampa salamu, akatokea mjomba mmoja tu, mjomba Ndiogi. Akasema lazima nijinyonge, tukamwambia haina haja kujinyonga, kwa nini unafanya hivyo? Hii pombe ndio inafanya, punguza pombe kidogo angalau uweze kupelekwa hospitali. Nikaa nimeenda na kuna shughuli yangu nimeenda kucheka. Kwa hivi nampigia simu mara kwanza, pili, tatu apokee simu, ndio nikaa nimekuja sasa ndio nikakuta taarifa za mimi.
Pole sana. Kwa nini alikuwa anasema atakunywa sumu, atakunywa sumu? Nini ambacho kilimsibu?
Nasikia huko kwa ndugu zake anasema alipigwa. Alichangiwa na watoto wa baba mdogo na watoto wake.
Walimpiga kisa nini labda?
Sijajua maana sasa anasema alinunua sijui mbuzi wake akakuta sijui mbuzi wamefanyaje, kwa sijapata jibu kamili.
Mara mwisho kuongea na mzee ilikuwa lini?
Ni leo asubuhi ndio.
Unakumbuka neno lolote ambalo mlizungumza naye? Mauti.
Ndio tu habari ya kusema anataka kujinyonga, tukamwambia habari ya kunyonga haifai, ndio nikawa nimemwacha na jirani hapa. Ndio.
Taarifa kujinyonga labda ulizipata wapi na amejinyonga saa ngapi?
Muda mmoja, muda si mrefu hapo ndo nikakuta hapo na ni mzee tayari. Ndio hivyo.
Alikuwa anaishi mwenyewe?
Anaishi naye, mimi nakaa hapo, yeye anaishi hapo.
Nimepata sasa hivi, na huyu baba huyu aliyejinyonga namfahamu, maanake kila wakati akipita anakuja dukani tunasalimiana, ni mtu mcheshi sana, hagombani na mtu, lakini alikaa maisha yake ikawa ni ngumu, maanake alikuwa anaishi na mtoto wake tu, mwanamke mwenyewe amemwachana naye siku nyingi. Sasa mzee ni matatizo ya kutopata mtu wa kumsaidia au kupata mawazo, ndio kitu na imesababisha huyu mzee hivyo kitu. Maana hata juzi nimemwona, tunasalimiana naye kawaida, tunaongea, hana shida na mtu, ni mawazo
Na alikuwa ni mzima ulivyokutana?
mzima.
Mara mwisho kukutana naye ilikuwa lini?
Nikuta leo juma ngapi?
Jumanne leo.
Leo Jumanne tukutana naye Jumatatu kama siku zile alitoka hivi shuleni, Alhamisi ametoka shuleni akapita hivi, kuna duka moja anachukuliaga vitu sana hapo barabarani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye nakucheka na watu tu. Sasa hivi tumesikia ndio tukakimbia kuja kuangalia kweli ni yeye.
Taarifa hii imekuumiza kiasi gani?
Imeniumiza sana mpaka roho yangu. Hata mke wake nimemwona hapa anaanguka, lakini hakuna mtu anayemjali.
Mara nyingi tumezoea vijana huwa wanajinyonga, hususan vijana wadogo sababu ya kimapenzi nini.
Ndio mapenzi.
Sasa huyu unahisi amejinyonga kisa?
Amejua kwa sababu matatizo ya mawazo, kutokupata mtu wa kukaa naye.
Alikuwa na mke?
Anaye mke wake si yuko pale, aishi naye.
Alikuwa aishi naye?
Ameachana siku nyingi.
Watoto.
Watoto kijana wake yuko pale.
Sasa mawazo yanatoka wapi katika kuwa na familia na
Mawazo inatoka ndugu yangu, kwa sababu kama mke unamwona ukimsemesha akusemeshi vizuri, ni ugomvi ugomvi, hata ukitaka kuongea naye anakukaribia, utafanyaje? Mawazo.
kwanza?